Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Mchezo wa Group B World Cup kati ya England dhidi ya USA umetamatika kwa bila goli, yaani timu zote mbili hazijaruhusu nyavu zake kutingishika. Na mchezo huu ulichezwa katika uwanja wa Al Bayt huko Qatar, umetamatika kwa bila goli. Kundi B ama Group B mpaka sasa anayeongoza ni England, ambapo amecheza mechi mbili na ameshinda mechi moja na amedraw mechi moja hii ya leo, lakini pia hajapoteza mchezo, ana points 4. Wakati anayefuatia ni Iran ambaye pia amecheza mechi mbili, lakini pia amewin mechi moja, amewin leo, na amedraw, hajadraw kabisa, amepoteza mchezo mmoja, ana pointi 3. USA naye amecheza michezo miwili, hajashinda hata mmoja, amedraw michezo miwili, hajapoteza hata mchezo mmoja, ana pointi 2. Na Wales ana michezo miwili ambayo amecheza, hajashinda hata mmoja, amedraw mchezo mmoja, amepoteza mchezo mmoja na ana alama moja. Unaweza ukatafakari kwamba hii England ambayo beki wa Man United Harry Maguire amecheza leo na huenda akakabidhiwa tuzo ya mchezaji bora. Maoni ya wadau huko mitandaoni wanasema kwamba pamoja na kuwa game ilikuwa balanced, lakini Maguire amecheza vizuri tofauti na ambavyo amekuwa akicheza akiwa Man United, ambapo makosa yanakuwa mengi. Huenda ni pressure tu anayopewa Man United au ni issue ya saikolojia kiasi cha kukuta anarudia makosa mara kwa mara, na ukizingatia nafasi yake au nafasi ya beki, kosa moja linaweza kugharimu timu tofauti na mshambuliaji. Au huenda mwana sio mchezaji pendwa tu, ila amejitahidi sana akiwa na England na kutotoa maboko kama ambavyo amekuwa akifanya makosa mengi akiwa Man United. Hiyo ni comments za watu kupitia mitandao ya Instagram baada ya kuona kile ambacho amekifanya Harry Maguire katika mchezo wa leo kati ya England dhidi ya USA. Naitwa Irene Kilango, hizi ni ripoti za Qatar. Endelea kufuatilia Global TV kwa kujipatia updates zote za kimichezo. Kwaheri.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.